Sasa Yesu ndiye mzabibu wa kweli, Baba ndiye sema mkulima.
Wa kweli. Mkulima.
Praise the Lord.
Mkulima. Amen.
Na kila tawi lisilozaa matunda yeye hufanya nini?
Uliondoa.
Praise the Lord. Kila tawi lolote ambalo ndani ya Yesu lisilozaa matunda yeye uliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kazi uko nayo kwa Mungu, kuna kazi unastahili kuwa unafanya kwa Mungu, kuna matunda unastahili kuwa unazaa kwa Mungu. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza. Kuna mambo ambayo Yesu aliongea. Yohana 15 mstari wa kwanza, na akayaongea ili watu waweze kujua kwamba kuna kazi Mungu ako nayo na wewe. John 15. Hautafungua hapo kijana yangu?
From verse 1.
Yes.
Yesu mzabibu wa kweli.
Yesu mzabibu wa kweli. Praise the Lord. Yesu akasema yeye ndiye mzabibu wa ukweli. Tuendelee sasa.
Mimi ni mzabibu wa kweli
Mimi ni mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda
yeye uliondoa.
yeye uliondoa. Praise the Lord.
Amen.
Umesikia vile maandiko yamesema? Sasa Yesu ndiye mzabibu wa kweli, Baba ndiye sema mkulima.
Wa kweli. Mkulima.
Praise the Lord.
Mkulima. Amen.
Na kila tawi lisilozaa matunda yeye hufanya nini?
Uliondoa.
Praise the Lord. Kila tawi lolote ambalo ndani ya Yesu lisilozaa matunda yeye uliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kazi uko nayo kwa Mungu, kuna kazi unastahili kuwa unafanya kwa Mungu, kuna matunda unastahili kuwa unazaa kwa Mungu. Praise the Lord, ili usiondolewe. Haleluya. Watu wengi nikasema hawajataka kujua kazi yangu ni ipi. Sasa hata wengine wameshaondolewa, wameshatolewa tayari, kwa sababu hawakutaka kujua ninastahili kutumika namna gani, nastahili kukaa namna gani, nastahili kuongea aje, nastahili kuishi maisha ya aina gani. Yesu akasema mimi ndiye mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi lisilozaa ndani yangu matunda yeye uliondoa. Praise the Lord.
Amen.
Ehe, endelea.
Mimi ni mzabibu wa kweli
Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiyo mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye uliondoa.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, kila tawi lisilozaa matunda, kila tawi lisilozaa matunda. Shida ambayo iko kwa saa hii nyingi kwa watu, nataka kusema 99.99% watu hawazai matunda. Praise the Lord.
Amen.
Na watu wengi wameondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika wakati wa kuzaa matunda, watu wengi hawana matunda kwa Mungu. Ndio maana kuna shida nyingi, ndio maana kuna mambo mengi ambayo yamezuia watu kupokea baraka zao, kupokea ahadi zao. Sasa kuna ugumu wa kupata, kuna ugumu wa kubarikiwa. Kuna praise the Lord, kwa sababu hakuna nini? Matunda. Na maandiko yanasema kila tawi lisilozaa matunda yeye uliondoa. Kila tawi lisilozaa matunda yeye uliondoa. Angalia kama uko na matunda mbele za Mungu. Angalia kama kuna matunda. Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa hauna matunda, bila shaka umeondolewa. Ndio uweze kujua, oh, shida yangu ni matunda sina kwa Mungu. Shida yangu ni kuwa hakuna kitu niko nacho kinaongea kwa Mungu. Shida yangu ni kuwa vile ninaumia saa hii, yale mambo napitia saa hii ni kuwa hakuna kitu changu kinaongea upande wa Mungu. Kuna watu wengi hakuna vitu vyao vinaongea. Hata ukienda kwa Mungu hakuna kitu inaongea hapo. Sasa hakuna matunda, tutasemaje? Hata tukifika kuimba kama hapa, hata tukifika kutumikia Mungu na masaa, hata tukifika kutumikia Mungu na mahali yetu, jasho letu, hata tukiingia kutumikia Mungu vizuri, hakuna matunda. Ukiingia kwa kutumikia Mungu hata na jasho yako huwezi imba, hata ukate jasho, hata huwezi tumika. Hata ukiingia kufika kanisani huwezi fika mapema. Hata ikiwa ni kwa jasho lako huwezi fanyia Mungu kazi, huwezi kufanya kazi hata hiyo tai wake hapo. Sasa matunda hakuna.
Milango inafungika. Kwa sababu Biblia inasema usipozaa matunda utakatwa. Yesu alikufa msalabani sababu yetu, si ndio? Tumwambie Baba, sisi, mimi nimeshatolewa, ui nimekuja. Sasa nimegundua mimi nilitolewa kwa sababu sikuzaa matunda. Wakati nilihitajika kuzaa matunda, wakati ulihitajika kuzaa matunda, hakuna matunda yalipatikana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukifika hapo, nataka tujue tuko na matunda kwa Mungu. Kuna matunda, kuna matunda. Kwa nini ukipata kazi itakaakaa? Utakaa nayo na utaendelea kupata promotion? Ni kwa sababu ya matunda kwa Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu ya matunda kwa Mungu. Mimi nimefanya kazi mingi na waambiaga hapa sana. Nimefanya kazi na siwezi compare kazi zile nilifanya nikiwa sijaokoka na ile kazi nilifanya wakati niliokoka, hata kabla sijaingia kwa utumishi wa full time huu. Tofauti ni kubwa sana. Sababu ile nilifanya kama sikuwa nimeokoka, sikuwa ninajua Mungu, nilikuwa nafanya usiku na mchana bila hata kujua chochote. Naenda usiku narudi usiku, niliwaambia. Naenda usiku narudi usiku. Lakini matunda yake hakukuwa nayo. Hakukuwa na matunda. Siku ile nikamjua Yesu kwa miaka 6, nikatulia kwa nyumba ya Mungu pali pamoja nikiwa na ile kazi bado, nikaona matunda. Praise the Lord. Kwa sababu gani? Ndio nilianzia kuzaa matunda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akubariki? Ha? Si ndio? Praise the Lord. Hebu angalia saa hii vile uko saa hii, matunda yako yako namna gani kwa Mungu? Na ujue Mungu ako na kazi na wewe ukiwa vile ulivyo saa hii. Praise the Lord. Usiseme Mungu anapenda tu mtu tajiri, anapenda yule mtu ako na kitu. Mungu anakuchukua vile ulivyo saa hiyo. Praise the Lord. Na ukishaingia kwake saa hiyo, sasa kuna matunda utaanzia kumzalia saa hiyo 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 hiyo. Praise the Lord. Hata yule mgeni ameingia kwa kanisa leo, hata kama hajaokoka, akiingia leo na anakubali Yesu leo hii, anaanzia kuzalia Yesu matunda saa hii. Ukianzia kuimba hivi ameokoka, matunda yameanzia kazi. Praise the Lord. Si matunda yameanzia kazi. Hallelujah. Anakata jasho anasema hainuliwe, vigelegele, hainuliwe, hainuliwe. Anasema hiyo matunda yameanzia. Mwingine amekuja ameokoka leo hiyo, wengine wakiwa wanaimba, sasa hajaelewa bado, mikono iko kwa mfuko. Ni bosi wa mpango. Praise the Lord. Sasa huyo tayari matunda yake hayajaanzia. Tuko pamoja? Ndio nikasema hata ukiwa vile ulivyo, Mungu ako na kazi. Ukiwa vile hivyo ulivyo, ndio Mungu anakuanzia hapo. Anaanzia kuona matunda. Kumbe kule unaenda sasa ni kubwa. Kumbe yale mambo unaenda huko mbele ni makubwa. Praise the Lord. Akasema tawi lolote ndani yangu lisilozaa matunda. Nataka tuelewe hiyo tu. Tawi lolote lisilozaa matunda, maana nitawaombea tu leo na Mungu atawapigania. Praise the Lord. Na Mungu atawabariki sana. Haleluya. Na mnabarikiwa, si kwamba mbarikiwi, si ndio? Si unaona vile mnabarikiwa nikiwaombea? Si ukienda tu mlango unafunguka. Si kama ni kazi Mungu anawapea. Praise the Lord. Haleluya. Si hata kama ni ndoa zimevunjika zinarudi. Haleluya. Lakini Mungu anataka kutoka saa hiyo hiyo kuanzia kumzalia matunda. Na ndio maana mtu akikataa kuendelea kuzaa matunda, inafanya nini? Inakatwa. Mimi nataka tutumikie Mungu vile ambavyo tutaishi maisha ya shida, ama vile tutaishi mahali pamoja, kuzunguka tu hapo kama Waisraeli Gilgali, hapo tu wakazunguka, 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 wakazunguka. Hawakujua tunastahili matunda kuzaa ndio tuweze kuendelea. Praise the Lord. Hawakujua tunastahili kuanzia saa ile tumeingia kwa Mungu, tunastahili kuzalia Mungu matunda. Ingia leo, anzia kuzaa matunda leo. Ili uweze kudumu kwa Mungu, ili uweze kubarikiwa na Yesu, zaa matunda. Praise the Lord. Unataka kuona hatua na ingine ya kazi yako. Umetoka kwa ngazi moja unaingia kwa ingine, lazima kuna matunda itakuwa inapatikana kwa Mungu. La sivyo utakaa pale pale kwa muda, kisha utatoka hapo ukirudi nyuma. Praise the Lord.
Ukianzisha biashara yako ya 10,000 ama 5 ama nini, badala isonge kwa 15 na 20, na ikisonga ikiongezea capital, utaona inarudi pande ya nyuma. Angalia iko na matunda kwa Yesu. Matunda, ambia mwenzako matunda. Hebu muguzaguze, usimuogope, muulize na matunda upande wako. Muulize unaonaje? Haleluya. Muulize hapa ndio sababu tunapitia hii. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ama ndio sababu, ama ndio sababu. Ndio sababu nimekuja kukuambia hiyo ndio sababu, ni matunda hayapatikani kwa Mungu. Kungelikuwa na matunda saa hii ungelikuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kungekuwa na matunda tungekuwa mbali sana. Matunda yakikosekana, mtu anaishi na shida, anakatwa. Tawi lolote ambalo halitazaa kitu, tawi lolote ambalo halitazaa kitu, ako hapo yule mtu anasema ana kazi, nimuombee leo apate kazi wiki hii kwa jina la Yesu, na Mungu afungue mlango na nimtume kwa jina la Yesu, aende mlango ufunguke. Basi tuanzie kuangalia matunda. Baada ya matunda, baada ya hayo, praise the Lord. Umekuja kwa kanisa la mitume, si ndio? Praise the Lord. Na tunastahili tujue yote ya yale Mungu anasema na pande zote, si ndio? Aha, tuendelee.
Nalo kila tawi lizaalo matunda, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi.
Basi tumefika hapo. Kwa kila tawi ambalo linazaa nalo linasafishwa.
Zaa.
Praise the Lord. Kwa kila tawi ambalo linazaa matunda, Mungu anasema kazi yake ni kulisafisha, kulisafisha. Kila wakati analisafisha. Huyo sasa ni mtu ambaye ako na matunda kwa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Na umewahi tembea na mtu ako na kibali kwa Mungu ama? Praise the Lord. Unaona na vile anaenda? Hallelujah. Anaenda tu anauliza tu kitu, anakubalika tu hata kitu hata hajui. Praise the Lord. Mtu aliye na kibali mbele za Mungu anafanya mambo unastuka. Ukitembea na mtu wa kibali utashangaa. Praise the Lord. Amekubalika tu mbele za Mungu kwanza. Hata mkienda tu unakuta zile ofisi kule kukubalika anakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Matunda, sema matunda. Lile tawi linazaa matunda, Bible inasema ninalisafisha ili liweze kuzaa zaidi. Linasafishwa na Mungu ili liweze kuzaa zaidi. Ili ni tawi ambalo liko na matunda. Ili ni tawi ambalo linazaa matunda. Shida yetu iko wapi? Ha? Praise the Lord. Tuongeleshane kwa hii ibada ama tunyamaziane? Ha?
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ujumbe niliowaambieni.
Aha.
Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu
Sasa Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani.
yenu.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Mimi nimeona mambo ya ajabu. Watu hawataki Yesu akae ndani yao. Watu hawataki Yesu akae, hataki tukae ndani. Kaeni ndani yangu. Hakuwa na wazimu akisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Wewe na Yesu mnastahili muendelee kufanyiana kazi. Praise the Lord. Wakati ule mumeingiana na Yesu hamtaachana. Praise the Lord. Saa ile mumeingiana na Kristo hamtaachana. Tulikuwa tunaingiana na Mungu ndio tukae tukiongea, tukae tukifanyiana kazi. Kuna kazi utaendelea kufanyiana na Mungu wako mpaka milele. Praise the Lord. Hakuna kutoka. Wetu nimekuwa na watu wengi, mtu anakuja kwa Mungu kweli kabisa. Kweli kabisa, anaingia kwa Yesu tu, lakini kwa sababu anataka vitu vya Mungu, hana kazi na Mungu. Praise the Lord. Hana kazi na Mungu, ninataka tu vitu vya Mungu huyo. Nimesikia kuna Mungu mahali, nimesikia kuna Mungu Paonia. Yes, Mungu hapo Paonia, si ndio? Nimesikia kuna Mungu Paonia hapo. Kuna mahali Mungu anafanya kazi hapo. Wacha niende. Ukienda unakuta unakuja muingiane na Mungu, mfanyiane. Anasema ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani.
Then kutoka hapo anasemaje?
Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu.
Yes.
Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda isipobaki katika mzabibu.
Basi kama vile tawi halitaweza kukaa peke yake. Ona mtu ambaye anakuja kwa Mungu anakaa, hataki kukaa ndani ya Mungu. Huyu sasa ni mti, ni tawi ambalo aliko ndani, halitaweza kufanya chochote. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa nini injili inahubiriwa mtu na masikio yote mbili anasikia, wewe fanya hivi, wewe kaa hivi, mpaka kuna mambo mengine yako hapa zaidi. Ninayaona kuna mambo yako hapa zaidi hata ya kuelekesha mtu kuliko mahali yako saa hiyo mawazo yake yako. Praise the Lord. Hata unapoelekeshwa kuliko hapo huko, hauelewi kwamba Mungu huyu ni Mungu bado anaongea na anataka kukusaidia. Praise the Lord. Anataka kukusaidia, anataka ukae ndani yake, muingiane na Yesu. Wewe utumikie Mungu ukiwa ndani yake na yako ndani yako. Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Praise the Lord. Kwa nini alisema hivyo basi? Angesema basi enda, Mungu angetutumia tu watu, kwani kuna shida gani? Na tunaendelea hata sasa hivi kuombea watu tachi. Chukua ni nini, shida gani? Pona, kaa vizuri kwa jina la Yesu. Na kweli mtu anarudi na ushuhuda, imekuwa hivyo, si ndio? Lakini kwa nini alisema kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako? Au kwa uende muachane? Praise the Lord. Au kwa uende ukija kwa nyumba ya Mungu, kuja ukitaka kusikia Mungu atasemaje na mimi, na niko tayari kufuata kile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kufuata vile Mungu ataongea. Niko tayari kusikia kile Mungu atasema. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kufuata yale Mungu ataongea. Toka kwako na mawazo akiwa yamepangwa vizuri. Mimi leo nilifika hapa saa 11 ta. Niliandaa hawa nikawaambia kesho nitaenda kanisa mapema na ninataka nifike mapema, ninataka kuomba. Praise the Lord. Nikawaambia nataka kuomba. Na sasa nikawaambia saa 11 na kama mtanichelewesha nitoke saa 11 na 20. Kama mtapita hapo mtanikuta mbele. Muacho. Wakaniambia hautatuacha. Praise the Lord. Kwa hivyo 5 ungeingia kanisa ilikuwa imefunguliwa saa 11. Tuko tunaendelea kumtafuta Mungu, kujishusha. Kuna kitu kuna jambo nataka kuongea na Mungu. Kuna jambo nataka Mungu afanye. Kuna mambo nataka kumulilia Mungu afanye. Nilipokuwa ninakuja nimeandaa mawazo yangu hivyo, Mungu anafanya. Praise the Lord. Ni kwa sababu gani? Angalia vile unajitolea. Angalia vile wewe unataka kuunganika na huyo Mungu wako. Angalia vile mnakaa na Mungu akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake. Praise the Lord. Mungu anaongea. Mungu ni Baba. Mnapotembea na yeye mnaenda mkiongea. Anasema kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Hamwezi kuzaa matunda pasipo kama hamtakaa ndani ya Mungu. Kuzaa matunda ni ngumu. Kuzaa matunda ni ngumu. Kununua shamba itakuwa ngumu. Kujenga itakuwa ngumu. Praise the Lord. Mtu akisoma kazi hakuna. Tunaweza kaa ndani ya Mungu. Tunaweza jiamulia leo hii tujue kuna vile tunastahili kukaa na Mungu. Mimi nampenda Yesu kwa sababu huwezi potea njia ukiwa ndani ya Yesu. Kabisa, acha niwaambie ukweli. Na mahali unaweza ingia ukiwa na Mungu, ai, sio wote wanaweza ingia. Praise the Lord. Nimeona kabisa. Nimeona kabisa mambo haya. Tujue vizuri tunapotembea na Mungu hivi, tunastahili kuwa na Mungu namna gani? Mungu anapokubariki si kwamba alikuwa anakubariki backslide. Saa hii naweza kuwa na kanisa kama hii na watu tuwabariki saa hii one. Ha? Twende pesa ngapi? 50,000, 50,000. Ha? Tuchape kila moja 50K, 50K, 50K. Tuseme Sunday turauke saa asubuhi mapema tuombe. Kuna watu watakuja wachache, si ndio? My daughter anasema ni wachache pastor. Nataka kumaliza kanisa. Praise the Lord. Kumbe lazima twende pole pole, tupewe ile 1000 uitumie, unaombe vizuri, wewe 2000 uitumie, uombe tena we. Praise the Lord. Hallelujah. Kumbe Mungu anajua vile anafanya. Kumbe Mungu hupeleka watu wake hivyo ndio wazae matunda.
Mimi nimeshangaa kabisa kwa sababu Mungu anaongea sana hapa, lakini nikiangalia vile Mungu anasaidia watu, roho zao hazijakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya watu haijakuwa tayari. Wengine wanataka kupuuza mambo ya Mungu, kitu ambacho sio kizuri. Wengine wanataka kuharibu sauti ya Mungu ambaye hatuna ingine tunangojea. Leo hii watu wanarandaranda, hata akisimama hawezi ngojea. Hata Mungu akisema kile umebeba ni nini, watu hawana, wanataka tu utabiri aidha uongo. Niliona mtu ametabiri uongo hapo, watu wametabiriwa uongo hapo First King. Hebu nisomee First King, soma hapo.
Wafalme wa Kwanza chapter 22 from verse 1.
Aha. Yes.
Nabii Mikaya anamuonya Ahabu.
Nabii Mikaya anamuonya Ahabu. Huyu ni nabii alimuonya mtu. Nabii alikuwa na unabii. Nabii ni nani? Nabii ni nani? Na unabii ni nini? Kuna jina nabii, prophet, na kuna prophecy, si ndio? Hizo vitu mbili zinafanya kazi namna gani? Ni mtu atakwambia mambo, si ndio? Yenye hakuwa ameambiwa na mtu wa kwenu ama chochote, si ndio? Aongee mambo kisha yaende yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Unabii na nabii. Sasa huyu ni nabii na anamuonya mtu. Kumaanisha unaweza enda kwa nabii na akuone. Si lazima tu kile unataka iwe ndicho. Kuna watu wanataka watabiriwe vile wanataka. Praise the Lord. Hebu soma hapo.
Kwa muda wa miaka 3 hivi kulikuwa na amani kati ya Israeli na Aramu.
Aha.
Lakini mnamo mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda alifika kumtembelea Ahabu mfalme wa Israeli.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Ahabu akawaambia watumishi wake, "Je, hamjui kwamba Ramothi
Aha. Je, Gileadi ni yetu.
Gileadi ni mali yetu?"
Baada ya miaka ngapi? Tatu, miaka mbili.
Yes. Tatu.
Miaka tatu kulikuwa na amani.
Yes.
Kulikuwa na amani kwa Waisraeli na hao wengine wanaitwa nani? Na Waaramu. Walikuwa na amani, si ndio? Kabisa kwa muda wa miaka 3. Lakini siku moja huyu mfalme anaitwa Yehoshafati akasema, amujui. Amujui. Praise the Lord. Ni kama rais wetu asimame sasa hivi awaambie sasa, amujui Migingo, inaitwa Migingo hii watu wanasukumana huko ama ni nini? Amujui Migingo ni yetu. Praise the Lord. Sasa akisha sema hivyo na ameita rais wa Tanzania pale, amemwambia sasa mimi na wewe unaweza nisaidia tuchukue hii Migingo hao watu tuwasukume kidogo. Amwambie sawa sawa. Praise the Lord. Hakuna shida, nitakusaidia. Na Ruto aone ni vyema sasa turudishe Migingo pande. Praise the Lord.
Amen.
Sinawapea mfano ule uko hapo. Hivyo ndivyo waliongea. Wakaambiana hamjui wapi? Hebu soma hapo.
Ahabu akawaambia watumishi wake, "Je, hamjui kwamba Ramothi Gileadi ni mali yetu?
Je, hamjui Ramothi ni mali yetu? Hamjui huko ni kwetu? Ehe.
Mbona basi tunajikalia tu bila kunyakua?
Mbona tumenyamaza tu hivyo na nchi yetu imechukuliwa? Mbona tunanyamaza na watu wanapigwa watu wetu? Mbona watu tunanyamaza tu hivyo na ni kwetu? Ehe, tuendelee.
Mbona basi tunajikalia tu bila kunyakua kutoka kwa mfalme wa Aramu?"
Yes.
Kisha akawaambia Yehoshafati, "Je, utaandamana nami kupigana huko Ramothi?"
Kisha akawaambia Yehoshafati, je, basi akatafuta mwingine akamuuliza, unaweza nisaidia twende tuandamane tupigane hapo tuchukue hiyo turudishe pande hii? Huyu akamwambiaje?
Naye Yehoshafati akamjibu mfalme wa Israeli, "Naam, mimi na wewe ni kitu kimoja,
Akamjibu, ehe, naam, mimi na wewe ni kitu kimoja,
na pia watu wangu ni watu wako,
na pia watu wangu ni watu wako.
farasi wangu ni farasi wako."
Yes.
Kisha Yehoshafati aliendelea kumwambia mfalme wa Israeli,
Kisha Yehoshafati akaendelea kumwambia mfalme wa Israeli. Nimefika hapo sasa. Ehe, tuendelee.
lakini kwanza muulize Mwenyezi Mungu shauri.
Lakini basi, lakini unasikia wanaenda vitani, unasikia wanaenda kule kwa ile kazi wanaenda, lakini kuna lakini huyu ameweka Yehoshafati, lakini tuulize Mungu shauri. Praise the Lord. Ule anastahili kuulizwa shauri ya jambo lile unataka ni nani?
Mungu anapokupea shauri ya jambo hilo, praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu Mungu lazima, lakini tuulize Mungu shauri kwanza kabla hatujaenda popote, kabla hatujaanzia kazi hii, tusiaibike. Ni wangapi wanaanzia kazi bila kuuliza Mungu shauri, wanaaibika? Anaanzia jambo bila kuconsult Mungu, anaenda anaanguka, anaenda anafanya yake yote, akisema akili ni nyingi, analemewa. Praise the Lord. Ni kwa sababu hakuuliza Mungu shauri, na alipouliza Mungu shauri akapewa. Sababu ukiuliza Mungu shauri lazima akupee jibu. Praise the Lord. Mtu anafikiria tu kwenda Saudi Arabia leo, hata hakuna kuuliza Mungu shauri, si ndio? Anaanzia kutafuta visa, nini sasa, anauza shamba, anafanya mambo yake, aenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sasa Mungu kuuliza Mungu shauri, watu wengi wanakosea wakati wanafanya mambo yao, hawaulizi Mungu shauri. Hata kwa ndoa saa hii kuna watu wanauliza Mungu shauri kweli? Ha? Naangalia kijana muhandsome. Praise the Lord. Na msichana beautiful. Very good. Na mwenye ako na do. Sema do. Oi, kumbe unaanguka na mia kwa mia. Kumbe Mungu alikuwa ametenga akupatie mwenye hana ndoo za hiyo, lakini ndoo zikuja baada. Praise the Lord. Si niliwaambia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu haukuuliza shauri lolote, haukutaka shauri la Mungu, ukafanya tu. Praise the Lord. Ulipofanya tu, sasa ni mambo mengine yanatokea baadaye. Huyu Yehoshafati akamwambia, lakini kabla hatujaenda tuulize Mungu shauri. Alijua ya kwamba tukiuliza Mungu shauri atatuambia, na tukiambiwa vile tutaambiwa ndivyo tutafanya. Praise the Lord. Tumesema kuhusu nabii na unabii. Nabii ametoa unabii, unabii umetolewa kwa mtu. Sasa waliuliza shauri.
Basi Ahabu akaitisha kikao cha manabii,
Basi hapo hapo Ahabu akaitisha kikao cha manabii. Manabii sasa si mmoja, si wawili, wangapi?
manabii wapatao 400.
400. Manabii 400. Praise the Lord. Ai, si hao manabii ni wengi? Ha? Praise the Lord.
Amen.
Si hao manabii ni wengi? Hallelujah.
Amen.
Lakini hakuna mtu atatabiri ya Mungu hapo. Hao wote mia.
4.
Wakafanya.
Akauliza, je, niende au nisiende kushambulia Ramothi Gileadi?
Je, niende au nisiende? Nikapigane vita hivi?
Nao wakamjibu, nenda, Mwenyezi Mungu atatupatia ushindi.
Wakamjibu aje? Nenda. Hivyo ndivyo walisema. Wakamwambia nenda, Mwenyezi Mungu atakupea ushindi.
Ushindi.
Hivyo ndivyo manabii 400 wamesema. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kusema manabii wengi wale wamekutabiria ni wale wamekutabiria kinyume. Haleluya. Na umetabiriwa kinyume kwa sababu na wewe haukuwa na muda wa kuingia ndani ya Mungu, naye Yesu aingie ndani yako mfanyiane, ndio uweze kujua mahali kuna uongo. Praise the Lord. Haleluya. Mahali kuna uongo. Ulishindwa kujua kwa sababu haukuwa na shughuli na huyo Mungu. Ukiwa na shughuli na Mungu, praise the Lord, hauwezi ukaibiwa. Haleluya. Praise the Lord. Ai, unanyamaza, hamtaki niwachane na hii maneno. Wengine wametabiri wote uongo, wametabiri kitu hakiko, wametabiri uongo tu. Lakini mimi silaumu hawa, silaumu hawa, silaumu hawa. Shida iko kwa hawa wanaenda vitani. Tukisoma hapa tutakuta hawa watu ndio walikuwa na shida, hawa wanaenda vitani. Tukiteremka na yote tu tutakuta chini hapa Mungu alikuwa ameuliza nani nitatuma aende amdanganye nani? Ahabu aende vitani nimuue. Si alikuwa amekasirisha Mungu? Si ni hapo tuko saa hii. Kwa hivyo shida iko na hawa wenye wanatabiri. Praise the Lord. Sasa wanapotabiriwa yote inaenda kinyume. Wakauliza namna gani?
Lakini Yehoshafati akasema,
Lakini Yehoshafati akasema, je,
je, hapa hakuna nabii mwingine wa Mwenyezi Mungu ambaye twaweza kumuuliza shauri?
na hapa Unasikia hiyo swali? Huyu akauliza, na hapa kwani nataka kusema kwa hawa manabii 400 wametabiri, hakuna mwingine wa Mwenyezi Mungu? Unaona Mwenyezi Mungu ni mmoja. Praise the Lord. Hakuna nabii mwingine anaweza kuwa amebaki wa Mwenyezi Mungu. Ni kumaanisha huyu mtu alielewa hao watu hawajatabiri vizuri. Praise the Lord. Alishikanisha akaona hii hapana. Akauliza, na hapa Eldoret hii, hapa Uasin Gishu hii, hapa hakuna nabii mmoja, hakuna nabii anaweza kuwa amebakia amesimama mmoja, anaweza tuambia kuhusu maisha yetu, anaweza kuambia vile tunastahili kukaa, vile tunaweza kuishi. Hakuna nabii hata mmoja. Tuseme ule ni muongo, ule mwingine, wote 400 wamekuwa wahongo. Sasa hakuna hata mmoja, wakaulizana, hakuna hata mmoja. Nilisema Mungu hajawahi ishiwa. Praise the Lord. Hajawahi ishi. Ako na mtu wake mahali, niliwaambia hivyo. Hata kosa wake mwenye atasimama na watu. Wakati useme Mungu ameshiba, sasa sote tutaenda jehanamu. Sasa Mungu ameshiba, sasa hata mtu aliye na roho ya kupenda Mungu hatawahi pata mahali. Atakuwa anazunguka tu, siku moja itafika Mungu atamuunganisha pa kama Sauli na Samuel. Praise the Lord. Atakuwa anatembea tu hivi kama ni punda imepotea, kumbe si punda, kumbe ni punda imepotea, kumbe si punda, kumbe ni Samueli na Sauli waunganike ta. Mungu amwekelee mafuta. Akamwambia yupo bado mmoja. Wangapi? Mikaya mwana wa Imla.
Imla.
Huyo ndiye alikuwa amebakia. Akamwambia yuko bado nabii mmoja amebakia. Nataka kukuambia wale wamebeba mambo yako, destiny yako, si wengi. Praise the Lord.
Amen.
Wale watasema kile utakuwa sio wengi, na kiwe ni wachache. Praise the Lord. Wale watasema sauti ya Mungu yenyewe kutoka ndani ya Mungu ndio hii, hawatakuwa wengi. Au wengine wengi ni wale watasema hivi leo, mwingine aseme hivi, mwingine aseme hivi. Au ni wale wanaangalia vile uko, uzito wako, vile umevaa, vile unakaa, hayo ndio mambo wanaangalia. Lakini nabii wa Mungu ni mmoja. Praise the Lord. Sio wengi hivyo. Sio wengi vile wanatabiri. Sio vile wanakuita na masimu na nini, kuja tuongee usiku, kija hata asubuhi wanakuita, wengine wanakuja mpaka huko mnakaa kwa kazi. Anakuja mpaka kwa nyumba. Nimekuja kukutabiria uongo. Praise the Lord. Kuna nabii anafanya kazi za aina hiyo. Wanakuja kukutabiria kwa nyumba. Ai, mimi hata nikija kwako sikuji kutabiri. Kama umenialika sherehe, tukule sherehe ni. Praise the Lord. Kwani nakuja kutabiri, tumekuja kutabiri. Na nunuanga kwa duka ya huyu. Nimewahi kutabiria kwa duka yako? Nanunuanga kwa huyu. Na nimewahi tabiria kwa duka yako? Tunaenda tunaongea kama kuna kitu kingine tunaongea, lakini hatujapeleka kutabiri kwa nyumba, kwa duka, kwa kazi. Praise the Lord. Unaona hapa niliambiwa mwaga mafuta. Hapa ndio unabii unaweza fungukia. Praise the Lord. Unaona vile tumeimba sana leo, neema ni nyingi. Nimesikia my daughter amesema nilikuja kwa kanisa, nilipoingia hata nilikuta mtu anaomba, sikujua ni nani. Mimi tu nikaomba kidogo nikatoka na nikapona. Hapa kuna nguvu za Mungu. Nimesema hivyo. Praise the Lord. Amemaanisha hapa kuna nguvu za Mungu. Hapo ndio mahali pa kusema. Praise the Lord. Hapo ndio mahali pa kusikia Mungu. Usikie Mungu, usikie, uombe tu. Na nikasema siku nyingine hata ukitaka kushinda kuomba, si kuja uitishe kama ni kifunguo, uombe Mungu. Acha kwenda milima yenye uelewi, kuja lilia Mungu hapo. Praise the Lord. Hallelujah. Tunasikizana. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza hakuna nabii ameweza kuwa kweli amebakia? Akaambiwa kuna mmoja tu amebakia, naye ni Mikaya mwana wa Imla. Akasemaje? Tuendelee. Nataka usikie.
Yeye twaweza kumuuliza shauri la Mwenyezi Mungu,
Yeye tunaweza muuliza shauri la Mwenyezi Mungu,
lakini namchukia sana kwa sababu yeye,
lakini namchukia sana. Unasikia nabii vile anachukiwa? Lakini namchukia sana kwa sababu yeye hawezi tabiri mema kwangu. Ni kweli?
yes.
Eh?
Lakini namchukia sana kwa sababu yeye kamwe hatabiri jambo jema juu yangu.
Basi ninamchukia sana huyo nabii, amebaki mmoja. Huyo anamwambia ninamchukia sana kwa sababu hawezi tabiri jambo jema. Sasa huyo anataka atabiriwe vile yeye anataka. Sasa hiyo ndio shida ya leo ipi? Anataka aambiwe vile uongo, lakini anajua nikienda kwa Mikaya mwana wa Imla Huyo kabisa hatasema kitu hakiko, hatasema vile ninataka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hapa tungekuwa labda wengi sana, nikipiga hesabu yangu na mawazo yangu na vile Mungu ananisaidia, si tungekuwa wengi sana? Shida inakujia wapi? Ha? Wanaogopa, wanasema wanaogopa. Hata sasa hivi nimeona wengine sasa siwaoni. Praise the Lord. Sasa tutaenda namna gani? Tutakaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea namna, mnataka tuende namna gani? Kanisa itakuwa ni hivi. Na Mungu anasema, na unasikia ni mmoja tu atapatikana ambaye atabaki na ukweli, atabaki na kusema vile ilivyo.
Lakini namchukia sana kwa sababu yeye kamwe hatabiri jambo jema juu yangu ila mabaya tu.
Nabii wa Mungu mmoja huwa anachukiwa sana, ananga marafiki, ana marafiki kwa sababu atatabiri mambo yenye sio yale unataka. Bwana Yesu asifiwe. Atatabiri yale mambo mtu hataki. Sasa huyo ananga marafiki wengi, hata huyo alichukiwa sana. Ninamchukia kwa sababu atabiri vile ninataka, hawezi nitabiria mema. Alafu
Yehoshafati akamwambia, si vizuri mfalme kusema hivyo.
Yehoshafati akasema, akamwambia, na si vizuri useme hivyo umesema.
Basi Ahabu mfalme wa Israeli akamwita mtumishi mmoja akamwamuru, haraka, nenda ukamlete Mikaya mwana wa Imla.
Basi akamwamuru haraka, akatumana, aenda ulete huyo nabii, tumesikia amebaki mmoja, kimbia umlete hapa atutabirie mambo ya hii vita sasa. Na ni mmoja tu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na uchungu sana ninapoona vile tunatembea na Mungu saa hii. Hebu niseme haya, vile tunatembea na Mungu saa hii, watu hawana shughuli na Mungu, watu wako na shughuli na vitu vya Mungu. Watu hawana shughuli na Mungu mwenye anafanya, wako na shughuli na Mungu na vitu vya Mungu. Mtu akibarikiwa saa hii hautamuona akiabudu, hautamuona akiimba. Mtu akibarikiwa saa hii hautamuona. Nimefanya mambo hayo na ninaambia wale wako kwa ibada saa hii, Mungu amekasirishwa na mambo ya aina hiyo. Ati wewe unaenda kwa Mungu saa ile uko na shida. Ati wewe unatafuta Mungu tu saa ile unahitaji jambo fulani. Saa ile hauna jambo, shida, hauna shughuli na Mungu. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka mtu akutaka kujua anasema nini kuhusu maisha yake. Anataka uwe namna gani kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ufanye nini? Anataka utembee namna gani? Kuna vile Mungu anataka uishi na yeye. Hiyo ndiyo sauti unastahili ufuate. Nimesema hapa yule mtu ataongeleshwa na Mungu alafu afanye kitu cha gharama mbele zake. Mungu akuongelesha akutume kwa jambo liko na gharama, ulifanye, ujue uko na Mungu na anakuongelesha. Praise the Lord. Ule amebaki ni mwenye anachukiwa, si anachukiwa sana. Lakini aliwaambia mjue hii vita mtaenda, hamtafaulu, mtauawa. Na wakamchapa. Kuna mwingine alimchapa hapo sana, si ndio? Ukiteremka, Ali nani alimchapa? Sedekia akamuuliza, ni tangu lini Mungu akanipita mimi nabii mkubwa akaja akakuongelea? Akamshika hii moja kali. Lakini anachapa, lakini ukweli hawatatoboa. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani tutembee na Mungu, atubariki, atushikilie, atuinue. Haleluya. Mungu atuongoze kwa kusimama na msimamo wa ukweli kama Mikaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amebaki mo. Amebaki mo.
Mmoja.
Sasa ndio nilikuwa nasema nasikia uchungu sana nikiona Mungu anaweza kuwa anaongea kitu mbele za mtu na anamsaidia, lakini mwishowe inakuwa mtu ule hana la kuheshimu Mungu ama la kujua. Wanaona hata mtoto mdogo ambaye ako hapa, usicheze ufikirie Mungu akisema kitu amekuona. Kuna mtu hapa anaweza jichanganya na miaka yake ndogo. Hii shule hii, rika ya shule hii, secondary form 1, form 2 hii, class 8, class 7, class 6 hii, mchunge sana kwa sababu unaweza chezea mafuta wakati huu na ikuletee shida. Unajua hivyo?
Kuna watoto wako hapo wanachezea saa ile ninaongea mambo hapa. Uchunge sana. Hata kama wewe ni nani, chunga sana. Maana unaweza kuja kuwa sasa mimi nimesema tu na nimetumiwa na Roho. Praise the Lord. Hallelujah. Then sasa ikienda ikienda ikienda, Mungu anachukua, umesikia na unastahili kufanya nini? Kutii. Si ndiye anachukua hivyo? Unastahili kusikia na unatii. Kutoka hapo unasonga sasa, mnaenda kukutana huko mbele. Ukijaribu kusema unarudishwa huko nyuma. Sasa hiyo unarudishwa nyuma, huyo mtu alienda mbali sana. Hayuko hapo. Ndio nimesema kama kuna mizaa kwa watoto hawa. Kuna wengine nawaambia mpaka muache kuvaa hizi nguo na hamsikii, mnanichezea sana. Hizi nguo ni za wanaume. Na nimeambia kanisa kuanzia leo mimi sitaki kuwa hata watoto wetu si wako waliacha na wakabeba zote, wakaniambia pasta tupeleke wapi? Nikamwambia wekeni hapa nitapatia vijana, na nimepeana nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwa jina la Yesu na ninasema mambo yangu utayaona. Wewe puuza, wewe ona vile unaona, wewe ndanda usivae manguo ya mwanaume. Wewe ndanda usivae nguo za mwanaume. Shika sikio yako. Sema sikio nisaidie. Si ushike sikio yako. Hata kushika sikio naye ni ugumu. Sema sikio yangu nisaidie. Sema nimesema amebaki wangapi? Amebaki? Si hata wewe umesoma Biblia yako inasema hivi. Yes, amebakia mmoja. Huyo ndiye atasema wacha hii, wacha hii, wacha hii. Kwa atakayesikia kile Mungu anaongea, maisha yake yapone na hivyo na asahau na mapito yote ya dunia hii. Praise the Lord. Hata akija akiwa na shida gani, Bwana Yesu asifiwe. Hata akiingia akiwa amefika mwisho, hata akiwa amenyang'anywa, nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia nilinyang'anywa gari na ikaenda na ikauzwa na bank. Eh? Sio ni testimony yangu. Unaweza nyang'anywa kitu iuzwe na banki urejeshewe. Umewahi ona mwingine amerudishiwa? Sasa angalia muujiza wa Mungu. Nikawa clean out, nikachukua 100 pesa wa 100,000 nikasaidia rafiki mmoja hapo, mtu fulani, chukua saidika. Baada ya hiyo akakosa kupeana ile pesa, hiyo ikaenda na ikauzwa. Na nikaona na macho. Lakini siku moja Mungu akaniambia, mtumishi, nimeona umenyang'anywa kinyume, nitakurudishia hiyo gari yako. Praise the Lord. Kitu ambaye sijawahi sikia mwingine amesema imewahi fanyika. Hallelujah. Hai, mpaka mimi mwenyewe nikisikia sauti naanzia kui, ai, ndivyo Mungu kweli ni wewe tena umeongea hiyo. Nikasikia lakini nikalia, nikasikia machozi imemwagika ta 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 ikagika, ai, nikashindwa kweli. Kweli. Ai. Nikakaa miezi 3, miezi 3, miezi 6, mwaka moja na miezi 6. Mwaka moja. Mwaka moja. Hapana, kama miezi 6 hivi. Mungu akaniambia sasa ondoka uende ukatumike. Nikaacha kule ilienda, nikaacha kule ilichukuliwa, nikaacha iliuzwa na nikahamia huku nikiwa mgeni. Lakini Mungu akaileta wapi? Praise the Lord. Akaenda kuitafuta huko ilienda, akaenda malaika wa Mungu akaenda. Ndiye huyo anasumbuka, ndiye nakwambia kuna malaika, kuna roho nitakuonyesha, kuna Mungu anaona kule hauoni, kuna Mungu anajua kule pesa zako ziko, kuna Mungu anajua kule kazi yako iko, kuna Mungu anajua afya yako iliwekwa wapi, kuna huyo ndiye utaunganika naye, muunganike, muanzie kusunguka kwa hanga hiyo, muanzie kusunguka huko, mshike. Hey,